Karibu na wakati unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka Tanzania. Nipo na Frank Yanga, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Mengi yanaendelea katika mpira wetu kwa hivi sasa, lakini jipya na ambalo la moto kwa hivi sasa, Mudathir Yahya kufungiwa mechi 3 na faini ya shilingi milioni 1 kutokana na kile ambacho alichokifanya katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Pamba Jiji. Mudathir Yahya atawakosa bwana wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao unafuata Mei 3. Franki, ni pigo kiasi gani?
Naam. Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu anko wangu kunifikia tena na kupata zile dondoo. Naweza kusema dondoo kwa sababu tukishakutana watu wa football kuna ya kuzungumza vizuri na kuna ya kutengeneza propaganda. Sasa mimi siko kwenye propaganda, napeleka kwenye uhalisia zaidi. Issue ya Mudathir Yahya kweli ni mchezaji mzuri kwenye klabu yetu na ni muhimili mzuri kwenye klabu yetu, lakini kwenye nyakati kama hizi ambazo tunakwenda kugombania kombe, hata angekosekana mchezaji gani, sisi jambo letu tushalipanga muda mrefu la kuwa mabingwa, na hilo alipingiki kwa sababu timu tunayo. Hatuna timu ya kumtegemea mchezaji mmoja, na ndio maana leo akikosekana huyu anaingia huyu. Yaani wale wangetaka wakifanya kitu kimoja tu, labda wafungie wachezaji wote. Kanuni zingeruhusu mashabiki tukaamua kucheza mechi ile ya dabi, tungeshinda dhidi ya Simba Sport Club.
Frank.
Ya, mimi nakueleza kwa sababu Simba, nikupe tu dondoo kidogo, Simba yeye katoka ubavuni mwa Yanga. Kwa hiyo password zake tunazifahamu, na ndio maana timu ambayo tunaiongoza kuifunga mara nyingi ni wao. Timu ambayo tunaiongoza kuichukulia vikombe vingi ni wao. Timu ambayo tunaiongoza kuinyanyasa ni wao. Leo hii mwanachama wa Yanga, shabiki wa Yanga, akiambiwa achague vilabu viwili kati ya Simba na Azam, siwezi kumfuata Azam kwa sasa hivi. Namkimbilia huyu. Kwa nini namkimbilia? Manake huyu ni mteremko. Unajua mteremko?
Lakini mpaka hivi sasa katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans yupo pale juu kileleni, lakini nafasi ya pili amesimama Simba. Simba hivi sasa wanautaka ubingwa kweli kweli, na wanasema mna alama zao ambazo mmezishikilia. Mei 3 wanakuja kuwapasua, na wao kama wenyeji wa ule mchezo Zanzibar kule mlijipapatua, wanasema.
Mimi nisemee tu, kwa mimi ni mtu wa football. Naangalia football za Ulaya, naangalia football za Afrika nyingine ile. Kuna Afrika mbili. Unajua kuna Afrika, kuna Kenya, Uganda na Tanzania, kuna Afrika nyingine ile. Kwa hiyo hizo ni sehemu ambazo huwa napita. Ukitana na klabu kubwa, ile klabu kubwa mkacheza mkatoa sare, wewe lazima ushangilie sana. Na ndio hicho Simba alichokifanya Zanzibar. Lakini niwaambie tu walichokifanya Zanzibar, hakuna mwanachama mwenye uaminifu na klabu yake asipokijua alichokifanya Zanzibar. Mimi nafahamu, hata na wewe mwandishi najua unajua walifanya kitu gani, njia gani waliopita, lile dumu si dumu la aina gani lililopita katikati ya uwanja, zile mifumo yote tumeivunja. Na kuivunja ile mifumo hatukufanya kiurahisi tu, tulifanya uchunguzi yakinifu, kwa sababu huyu mtu kila siku unamfunga, umemfunga mara 6 mfululizo, inakuwaje anapata sare kama hivi na anastamba na kweli mpira aliucheza?
Mara 5 mfululizo.
Hii mara 6 mfululizo. Mara 6 mfululizo namfunga mara 6 mfululizo. Ilikuwa ni kumfunga kwa mara ya 7 ili nikamilishe wiki, ndio ikashindikana. Na kiukweli walijiandaa kuipambanua ile sare na walishangilia kweli kweli, kwa sababu wengine tulipanda nao boti kuja huku bara. Mwisho wa siku tulichogundua ni kwamba mtego wao tuliuvuka sisi wenyewe. Lakini niwaambie tarehe tatu, iwe mvua iwe jua, kuwe kuna kokoto, kuwe kuna mawe, hii haikwepeki. Sio Mudathir tu ya haya, hapana. Hata wangesema labda na kocha wetu wafungiwe. Hata yani shida ni kusema wakatae mashabiki wote wa Young Africans tusiingie pale, wanaweza wakapata sare.
Mnyama jana ameshinda 3. Wanasema gari lao hivi sasa limewaka kweli kweli, litaenda kufajitu 3. Yaani wao wanasema sasa hivi wanapiga 3-3 na hazina mbambamba goli zao.
Simba kwa mimi ninavyoijua, kwa sababu nina miaka 34 Nikiifuatilia klabu hii. Sio umri wangu, miaka 34 naifuatilia klabu hii. Simba wanaweza wakatumia nafasi ndogo tu kujichekesha. Mfano, Simba ni sehemu ya kikundi ambacho kinaweza tu kikajitekenya chenyewe na kikacheka chenyewe, kwa sababu huwezi kuniambia wachezaji ambao walikuja kuisupport Simba au wachezaji wawili ndio eti waifanye Simba iwe bingwa kwa msimu huu. Hao wachezaji wawili waanze kuidadavua Yanga katika ufalume wao, hiyo mimi nitakataa. Kwa sababu gani? Wachezaji ambao kifakti kabisa ambao wamekuja kuidadavua Simba, kuiondoa sehemu ile ambayo iliko, ni wachezaji wawili tu. Kuna mchezaji mmoja yuko kama roboti, anatumia mguu wa kushoto, jezi namba 7. Yaani huyo ageuki. Mguu ukiwa kushoto ukipeleka kulia ageuki. Yaani ni mchezaji Simba wameona kama kwao ndo Messi. Kuna huyu Oura sijui shingo imeenda juu, unaweza kujua labda huyu ni mchezaji au ni kufunga sio unafunga kwa timu gani?
Na jana alifunga jana.
Umekutana na vilabu vikubwa vingapi? Umekutana na Yanga ukufunga. Umekutana na Azam ukufunga. Leo unakutana na Mungu au unakutana na Coastal Union ya Tanga unafunga. Sisi hatuwezi kukupimia hapa. Sisi tunakupimia kwenye vilabu vikubwa kwa sababu tunauzungumzia mchezo wa ligi kuu kati ya Simba na Yanga. Mchezo wa ligi kuu kati ya Simba na Yanga ndio wewe utakufanya kwamba wewe uonyeshe thamani yako, na mashabiki wa Yanga na Simba ninavyojua wanaangaliaga mechi hizo tu. Lakini sisi tunaangalia mechi nyingi. Mwisho wa siku wanataka tuwaonyeshe thamani ya kile kitu ambacho tumekusudia misimu mitatu minne iliyopita. Kwa sababu ubora wetu hatukutengeneza kwa ajili ya mchezaji huyu mmoja, tulitengeneza kwa ajili ya wachezaji wengi. Hii mashabiki wa Simba wanajua, na sio kwamba hawajui kwamba wanaenda kufungwa, wanajua kila kitu. Wanachokisema kwao kwa sasa hivi timu yao imeonyesha uhai, lakini uhai sio kwa ajili ya kuifunga Yanga au uhai sio kwa ajili ya kudadavua kuchukua huo ubingwa. No, uhai ni kwa ajili ya kutafuta hivi vilabu vidogo Namungo, Coast, kwa sababu misimu miwili mitatu Simba kupata matokeo kwa Coast, kwa Namungo hao ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana ukiangalia Clatous Chota Chama amekuja Simba, ametoka Yanga akaenda huku Singida.
Singida.
Alipotoka Singida akaja Simba.
Simba.
Sawa, ni mchezaji ambaye anaanza kikosi cha kwanza. Lakini kwa upande wetu Yanga alikuwa aanzi kikosi cha kwanza. Anaingia dakika 90, dakika 92, dakika 80 eneo hilo. Kibabage ni mchezaji ambaye kwa Yanga alikuwa hachezi kabisa. Sio kwamba hana ubora. Yanga ina quality nyingi, quality aina tofauti. Ukikutana na wachezaji wa Yanga nchi mbili tofauti tofauti, lazima umuone Kibabage kwamba sio mchezaji, lakini kwa upande wa pili huku kawa mchezaji.
Unamuonaje Kibabage wa Simba kwa hivi sasa?
Kibabage wa Simba kwa sasa hivi kaenda kwenye timu ndogo lazima ashine. Sio mchezaji mdogo. Kaenda kwenye timu ndogo lazima ashine.
Kiwango chake unakizungumzia?
Narudia tena, Kibabage kaenda kwenye timu ndogo lazima ashine. Lakini kwenye timu kubwa huwezi kumuona Kibabage. Utamuona Kibabage kwenye benchi, utamuona Kibabage kwenye benchi la ufundi sana anaingia kutoa ushauri, utamuona Kibabage kwenye matukio tofauti tofauti ambayo sio ya kimchezo na wala sio mchezaji mdogo. Na ndio maana nimemwambia Simba kwa sasa hivi inabidi wajipange kweli kweli kwa misimu miwili mitatu ili waendelee ku maintain. Na pia viongozi wa Simba ni wajanja mno. Kuambia Simba inachukua ubingwa ni yale yale kwenda kumtukana Mangungu. Waambieni ukweli kwamba Simba hii tunatengeneza kwa ajili ya msimu ujao au misimu miwili ijao. Ili
Huioni Simba ikichukua ubingwa safari hii?
hiyo mimi na nyumba mbili hapa mjini nitaziweka bondi. Mimi na mke wangu mtamweka bondi. Narudia tena, Simba ikichukua ubingwa nitamweka mke wangu bondi, nitaweka nyumba zangu mbili bondi. Umenielewa? Nafasi yangu sasa mimi ni mtumishi wa umma, nitaiweka pia nafasi yangu bondi, kwa sababu nia ya Yanga kuchukua ubingwa tunayo, nguvu tunayo, kwa sababu hatujasajili timu kwa ajili ya mchezaji mmoja.
Frenki, iweke bondi vizuri hiyo nyumba yako pamoja na mkeo. Weka kauli yako vizuri.
Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. Nina nyumba mbili mjini.
Unamwekea nani bondi? Ili mradi mtu akifika aenda kuchukua, tupate urahisi sasa.
Namwekea kameramani huyo.
Unamwekea nani? Unamwekea mke?
Kameramani huyo. Bana, nakuwekea nyumba zangu mbili bondi. Nyumba ya kwanza iko Tabata, nyumba ya pili iko Gongo la Mboto. Hizo nyumba bana, Simba akipata matokeo ya kuifunga Yanga, mimi ninachojua Simba akipata sare kwake ni ushindi. Zichukue. Nikalete hati.
Frenki, kauli yako mahakamani, anapewa nyumba.
Nikalete hati sasa hivi nimpe. Narudia sasa, nikalete kameramani, nikalete hati nikupe.
Shangazi hujamtoa shangazi.
Cameraman naye anataka.
Bana, nikalete hati.
Mara ya kwanza ulisema na mkeo, sasa kwa keo anaona kwenye nyumba mjomba atakuachia, lakini yule shangazi.
Bana, tubaki kwenye nyumba.
Frenki, kuna ile ambalo kwa hivi sasa linaendelea kati ya mchambuzi wa kandanda Wilson Huruma, lakini pia na klabu ya Young Africans. Wewe maoni yako hapa ni yapi? Nadhani unalifahamu ambalo linaendelea kwa hivi sasa.
Kwanza Huruma kwa mimi jina la Huruma mimi nishamtoaga. Mimi na jina nishampachikaga na muitaga Sambovu. Unajua Sambovu? Sambovu ikiwa ukutani, kuna muda kweli inaenda vizuri na kuna muda inaenda vibaya. Kuna muda inakwambia saa 6 kweli kweli ni saa 6. Na kuna muda inadanganya. Kwa hiyo Huruma kuna muda anadanganya na kuna muda anaongea ukweli. Kipindi hichi cha bwana Sambovu kudanganya ndo kipindi ambacho anataka kwenda mjini. Yaani arudia tena kwenda mjini kwa sababu kuna kipindi alitoaga boko kwa Yanga hii, oh Yanga hizo kwenda robo finali, sijui Yanga ile akasema kwa Yanga hapa basi. Umeshanielewa? Mwisho wa siku alitrend siku mbili tatu. Na ukimwangalia kichwa chake kilivyokaa, unaweza kusema ni tikiti maji ambalo limebondeka. Mwisho wa siku hata yale anayofanya ni kutokana na kichwa chake kilivyo. Kwa hiyo wana Yanga wengi inatakiwa wamuonee huruma. Lakini huruma ile Yanga ni taasisi. Huwezi kuitukana taasisi kwa mifumo ile na watu wakakuangalia tu. Yanga sasa hivi ina mwanasheria, Yanga ina viongozi walioenda shule, Yanga ina mashabiki walioenda shule kama mimi hapa nimeenda shule. Japo sikutajii nilifika kwa kiwango gani. Ni washauri kitu kimoja wana Yanga. Sisi kama Yanga wa mashabiki, sisi tutamsamehe. Lakini taasisi haiwezi kumsamehe Huruma au Sambovu hiyo hawezi kumsamehe.
Huruma anasema yeye ni mkombozi wa mpira, Mandela.
Hawezi kuwa mkombozi wa mpira ukawa na kichwa cha mviringo kama kile. Watu hivi, na narudia tena. Hivi unajua wakombozi wa mpira? Huwezi ukawa na kichwa cha ile ukawa mkombozi wa mpira. Yaani yule akipata shilingi 30,000 akiambiwa akanitolee boko mimi hapa, anaweza kaongea vitu hajui kwamba sasa hivi.
Anasema Huruma hawezi kurudi nyuma, saa ya ukombozi umefika.
Narudia tena. Kwenye siasa watu kama hawa hawapo, si wapo? Kwenye mpira sasa analinganisha siasa na mpira. Hivi ni vitu viwili tofauti. Mpira una njia zake na hizi njia za mpira ukizikwepa unaweza ukaenda jela.
Hii picha unaitafsirije?
Picha gani?
Hii ya Huruma alifanya kama Osman Bey.
Sasa huyu Huruma, ngoja. Huyu haitwi Huruma. Huyu anaitwa Sambovu. Sasa ngoja, Osman Bey matukio ambayo anayafanya sisi tunaangalia hiyo movie, tunaangalia kila siku. Ile si movie. Manake huyu ni mtu wa movie na ndio maana nikamuita Sambovu. Sio kwamba nimekosea kumuita Sambovu. Kuna muda inaenda vizuri na kuna muda inaenda vibaya. Haja trend muda mrefu kwa sababu akaona akili hii ya hapa, ngoja nipambane na Yanga. Yanga ukipambana na Yanga umepambana na jitu likubwa. Na mimi nimwambie Huruma kwa sasa hivi ninachokielewa mimi kwa kutumia kichwa chako cha mviringo, usipotumia akili ya kwenda kuomba radhi utakuja kunishukuru baadaye.
Kwa unamtaka Wilson Huruma aombe radhi.
Hey, tena sio kuomba radhi, aombe za hadharani mbele ya halaiki ya watu, maana yake kuna kitu amekifanya kwenye taasisi kubwa ya mpira wa miguu. Kwa sababu kwa Tanzania hii usipohitaji Yanga, Yanga mwaka 61 unajua walifanya kitu gani hapa Tanzania?
Hebu mshauri sasa ndugu yako.
Bwana Sambovu aka Huruma aka kichwa cha mviringo, tumia akili yako vizuri. Football sio mchezo wa siasa. Sio mchezo wa siasa. Football ina watu makini, Yanga ina watu makini, Yanga ina mashabiki makini. Nikushauri kama ulitafuta kiki, nenda kaombe radhi hadharani haraka mara moja. La sivyo utakuja kunishukuru mimi baadaye.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.